Ni mini basi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye mini basi. Mini basi.
Tumeshusha watu na tunaendelea na route yetu kwenye Minibuzz Kahama, na lengo la kipindi hichi tunaongelea kuhusu masuala ya migodi na uchimbaji wa madini hapa katika mkoa wa Kahama. Tutajaribu kuangalia vitu ambavyo mgodi mkubwa huu Barrick Gold wanafanya. Tumeona miradi, wamejenga shule, wamejenga kliniki mbili tatu na kadhalika. Wananchi wamesema tunashukuru hiyo. Tunajaribu kuangalia wananchi wanasemaje kuhusu maisha yao baada ya mgodi huu kuwepo Kahama, alafu tuendelea kuangalia sasa biashara ya mgodi kwa ujumla kutokana hapa Kahama, from a Kahama standpoint, tufanye nini ili Kahama wafaidike, alafu na taifa lifaidike kutokana na yanayotokea hapa. Mgodi unaweza kubadilisha maisha ya wakazi wa Kahama?
Yeah.
Au mgodi uko kufanya biashara na watu wa Kahama wasome, wafanye biashara zao, kama ni mama ntilie uuze chakula mpaka ujenge gorofa, usiangalie mgodi.
Na mgodi unaweza ukabadilisha. Kwanza ukiangalia umekusanya watu wengi, mzunguko wa watu unakuwa mkubwa, ina maana hata kama ukiwa na mama ntilie, ina maana utafanya biashara kiasi fulani. Umeleta changamoto katika wilaya Kahama, panuka, changamka. Ukiangalia mandhari ya mji umekuwa tofauti na wilaya zingine, wastani mji umekuwa, isipokuwa tu tatizo ni barabara. Kwa mimi nitalia na barabara, sio barabara za mjini hapa.
Kwa hiyo tukirekebishiwa barabara zote maisha yatakuwa bora.
Wanasema miundombinu huwa ni muhimu zaidi.
Mimi nafikiri nirudi nyuma kidogo pale kwenye ile michango wanaotoa dola 200,000,
Mbili, laki mbili mbili.
Dola 400,000 kwenye halmashauri ya wilaya Kahama. Nafikiri zile pesa wangeenda nazo moja kwa moja kwenye jamii wao kama mgodi. Sababu kwenye halmashauri nafikiri mnafahamu kuna matumizi mengi. Kwa hiyo inaweza kafika kule ka divert ile pesa isiende kwenye moja kwa moja kwenye maendeleo ya wananchi wa Kahama, ikaanza kutumika kwenye mambo mengine ya kiserikali. Anakuja kiongozi natumika kwenye bajeti nini, haiendi kujenga shule tena nakumbuka. Lakini wao watu wa migodi wameitoa kwa ajili ya kujua kwamba inaenda kujenga shule, itaenda kujenga hospitali, lakini ikifika kwenye halmashauri inapangiwa bajeti tofauti kabisa. Kwa nafikiri ile pesa badala ya kuipeleka kule halmashauri moja kwa moja, wao wenyewe wangekuja wangeendelea kufanya maendeleo katika vijiji vyao.
Wakati kuingia mtaani na kupata bus pop umefika. Kuna nini leo mtaani Kahama?
Ndio, kuna faida nazipata kutokana na uchimbaji wa madini.
Kwa mfano, idara ya elimu wameweza kuboresha, hususan kutusaidia kujenga madarasa na nyumba za walimu.
Barrick wamechagua wanafunzi watakaoenda kusoma Arusha.
Kuna matatizo ambayo tumeyapata, kwa mfano nyumba zetu zimepasuka.
Tumejengewa nyumba lakini nyumba zenyewe sio sahihi.
Kuna uharibifu wa miundombinu hususan mabarabara.
Hamna barabara, barabara zenyewe sio imara, hamna umeme, hamna maji.
Kisima kile wamekichimba tu wakiacha hivyo hivyo tu, mpaka sasa hatujaanza hata kuvitumia.
Tumepata bus pop za Kahama, sasa mada inaendelea. Kero gani ambazo labda mnaona wananchi mmezipata kutokana na mgodi ambao bwana hizi labda hawafahamu wenye migodi, la tuambie ili warekebishe wananchi tuna maisha bora hapa.
Kwa sasa hivi hazijaathiri, labda kulingana na miundombinu ambazo wameshaweka wao, lakini nafikiri sehemu yote yenye uchimbaji wa madini kuna athari ambazo zinaweza zikasababisha afya ya watu wakapata madhara, umeona?
Je, hiyo hapa Kahama imetokea, haijatokea au inatokea?
Kwa sasa hivi haijatokea, labda athari zingine ambazo zimetokea, labda watu wanavyoenda mle mgodini wanaruka ukuta, wanavyoingia kule mgodini wanaruka ukuta, wanapata madhara, labda unakuta mtu mwingine amekufa huko, huwezi kujua aliuawa kwa ajili gani. Kuna kipindi fulani walikuwa kuna wizi wa mafuta, kuna watu walikuwa wanaingia kule chini ya yale madampa kule chini, wanafungua zile koki, unakuta anafungua koki huku lile dampa linafanya kazi, unakuta limesha mkanyaga kule chini amekufa. Nafikiri ndio kero ambazo wakazi wa Kahama wamezipata.
Au kuna wakati ambapo wananchi tunapoteza maisha labda kutokana na kuingia mgodini na kufanya mambo ambayo labda sio sahihi, au walifanya katika hali sahihi.
Kuingia kuchukua,
yani hao watu waliokuwa wanachukua mafuta waliingiaje?
Kazi au ni watu kutoka nje tu wanaruka wanaingia?
Wanatoka nje, Sio wafanya kazi.
sio wafanya kazi. Walikuwa ni wezi tuseme.
Lakini hawawezi kwenda kufanya issue ya wizi bila kuorganize na wale wanao operate kule ndani.
Wakiingia mle lazima naongea na wale walinzi. Na juzi juzi kuna jamaa hivi, mimi wanaoga naendesha pikipiki, kuna jamaa mmoja kuja kunichukua, wana twende sehemu fulani, twende zake. Jamaa akafika akatoa 200,000 walinzi, Jamaa akaingia ndani akachukua kitu afu na kurudi. Sawa. Na mama mtu anavyokuja kuingia mle lazima aongee na wale walinzi kwanza.
Aliwapa walinzi 200,000.
Na wewe unaona?
Ehe. Yeah. Lazima aongee na wale walinzi na mama akishamaliza na kuongea na wale walinzi ndio anaingia ndani. Kwa mle ndani ukimkamata juu yao. Ana master walinzi ndio wameniruhusu juu yake hata kifa nikiwa juu yake yeye mwenyewe.
Mimi nafikiri kwanza vitu kama vumbi inaweza kuwa inachangia sana. Unajua kitu kama vumbi hakiwezi kuchukia, hauwezi kuumwa leo. Unaweza ukakaa miaka 5 au 4 ukaanza kuona matatizo aidha ya kifua au ya kifua. Na kingine sina hakika sana kwa sababu kila kitu kinaenda kwa vipimo, hasa kwa watu wa migodi hawa. Unakuta distance kutoka kwenye mgodi mpaka kwenye kijiji. Wao wanaweza wakauliza wakakwambia kwamba wameshapima na imekaa sawa, lakini unajua vipimo na uhalisia watu wengine vinapishana. Kwa hiyo na wasiwasi sana na swala la afya upande wa vumbi lile la kwenye migodi na zile baruti.
Tulipokuwa tunafanya research walisema kwamba kuna umbali wa mita 500 kutoka ofisi za mgodi na mgodi wenyewe, alafu kuna umbali wa mita 200 tena kati ya uzio wa ukuta wa nje mpaka outer boundary yani uzio wa nje wa mazingira ya mgodi.
Mgodi
Kwa hiyo unaanza kabla hujakaribia hata ukuta wa kuingia kuna mita 200 kati ya barabara au mazingira mengine na mgodi. Ukishavuka zile mita 200 unakuta ukuta ambao ukiingia ndani una mita hata 500 kutoka pale kwenye ukuta mpaka unafika kwenye mgodi. Kwa hiyo ukiweka pale kama mita 700.
700.
Ya, kuna mita 700. Hizo zinatosha? Ni numbers tu wametaja au bado sisi wanajamii huku tunaathirika na biashara hiyo au shughuli hizo?
Inawezekana sasa zinatosha kimahesabu, lakini kumbuka kuna upepo, unachukua vumbi unaweza kulipeleka mbali sana.
Kwani kwa kawaida huwa linatimka vumbi sana likaenda sehemu za wananchi linasambaa?
Hapana, ni
Eh?
Huwa linatoka.
kwa kipindi.
Wakati gani na lini? Sema tuongee.
Huwa yani unajua huwa kuna kipindi upepo ukivuma, sasa wakianza kublast kupasua kupasua yale mamiamba yao, basi huwa kuna vumbi linatoka.
Actually sio miamba yao, ni miamba wa Tanzania.
Miamba ya Tanzania.
Elewa hiyo. Wao wanachimba tu, lakini miamba na ardhi ni ya Tanzania.
Sasa basi huwa kuna wakati vumbi linatoka.
Aha.
Linaruka juu, linapeperuka kabisa mpaka kwenye vijiji.
Vumbi kabisa, hasa vijiji vinavyozunguka eneo lile.
Wakati wa kucheka na kona ya huyu Bibi Kiroboto imefika. Tuone alafu turudi na kuendelea na mada.
Na sikubali, tutaandamana mpaka huko huko. Mwankaluka baba.
Mwangaruka, habari yako?
Ulimhola?
Ulimora bibi.
Eh baba.
Karibu.
Asante.
Karibu kae bibi.
Acha nikaliage na maviti kidogo. Maana kwetu kule tulizoea yale mavigoda.
Karibu.
Asante baba. Kwanza nashukuru kwa tule tuhela ulizokuwa umenipa. Nikanunua tukanga kama unavyoona hivi. Lakini baba, nimerudi tena. Nimekuja kuleta hii karatasi tena.
Kwa ajili ya nini tena?
Uniongezeke kadogo basi, kale ulinipunja. Ukanipa kadogo kabisa, yani
Lakini si tulikubaliana na mkataba ukasaini wewe mwenyewe kwa mkono wako
Ina maana hatua moja hii inatakiwa tulipe wewe shilingi 74 ya Tanzania.
aka kadogo ndo mnilipe.
Sisi tutawalipa shilingi 120 kwa square mita badala ya shilingi 74 kwa square mita. Square mita maana ni hatua moja.
Inatosha baba. Ah, usichukue kadogo, chukua tu shamba lote hili. Mimi sina kabisa baba.
Kwa hiyo uko tayari kusaini mkataba?
Baba, lakini si umenipa kadogo
na ukaona ni hela nyingi, ukaondoka ukawa umeshangilia. Leo unarudi tena unasema ni ndogo.
kidogo baba. Lile shamba ukipiga mguu, mimi nikiwaga nalima mwezi. Nikiingia asubuhi mpaka jioni siku ya kwanza.
Sawa, lakini si ulikubaliana kulipwa hiyo hela?
Weka dole gumba hapa.
Mnaweza mkaona kama sisi wawekezaji ni wabaya kwenu.
Tena wabaya sana, sio useme ni wabaya, kwa sababu sisi tunapata shida pale tunapokaa, mavumbi yanarukaga kule juu, sisi tunapata matatizo kila kitu sisi inakuwa shida.
Sisi tumekaa na nyinyi tukiwa wawazi kabisa, unasikia? Haina haja wewe wa kupigizana kelele na mimi kwa sababu tumekaa vikao, tumekubaliana na
Ulikaa na mimi vikao baba, leo tutapambana hapa hapa.
sikiliza, huna haja ya kugombana na sisi wawekezaji, kagombane na serikali ambayo iliyotoa maamuzi ya kuwapa nyinyi.
Mimi sitaki kusikiliza kabisa. Mimi sina haja nagombana na wewe. Mimi sijui serikali bwana, utakuta serikali pale.
Askari, naomba uje mtoe huyu mama, naona Mama, samani, samani, toka nje, toka nje.
Anitoe na mimi sibanduke, usitoe, mimi sitaki bwana. Wananiua!
Toka nje, toka nje.
Wasukuma wenzangu tusaidiane, wananiua mimi.
Toka nje. Toka nje.
Jamani, Wasukuma wenzangu.
Toka nje. Toka nje wewe. Toka.
Mambo Bibi Kona umeona, sasa mada inaendelea. Dada, Unashauri nini ukiona?
Mimi nashauri barabara watengeneze vizuri.
Pia tupewe na huduma za afya. Huduma ya afya jaribu kusimamia, maanake mpaka sasa hivi unaweza ukaenda pale hospitali ukaambiwa dawa hakuna, lakini wakiziboresha hivyo vitu nadhani kwetu sisi itakuwa nafuu.
Kwa maoni yangu, kwa mimi binafsi nilikuwa naomba, kwa sababu umeme hapa inakuwa ni tatizo wakati mwingine unazima zima sana sana, kwa sababu wao wana umeme ambao umeunganishwa moja kwa moja kutoka kule. Huu umeme ungetumika na hapa kama watu wasisumbuke sana kuhusu tatizo la umeme.
Tunaposema kwamba tunahitaji mabadiliko, wakati mabadiliko yanakuwa ni mabadiliko ya watu wawili tu, hatutafanikiwa katika hilo swala. Lakini swala lingine kama ulivyosema kwamba kuna shule ambazo zimejengwa sekondari moja ambayo ina mpaka form 6. Tuangalie kuwepo pia na chuo hapa Kahama, chuo kikubwa cha university. Tunahitaji Wasukuma pia nao wamesoma. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wajaribu kuwekeza katika sekta hizo za elimu pia.
Tumetoka kusikia na kuona wakazi wa Kahama wakitueleza maisha yalivyo kuishi karibu na mgodi, faida wanazozipata. Tumesikia vitu ambavyo mgodi wamefanya katika sekta hii au wilaya ya Kahama. Tumeona changamoto ambazo wametoa bibi.
Na pia tumesikia wananchi wanavyoelezea kuhusiana na mgodi wanavyoishi.
Na mwisho siku wameomba pia hata serikali yetu hapa katikati ya halmashauri iweze kucheza vizuri kuhakikisha kwamba hela zinazotolewa hata hizo chache kama ni chache ziweze kurudi katika shughuli za maendeleo ya jamii katika wilaya hii ya Kahama. Tumemaliza kipindi kwa leo. Hii ni Minibuzz ikiwa Kahama. Kumbuka kipindi hichi ni cha kuwapa Watanzania wa kawaida kama wewe na mimi fursa kuongea masuala muhimu yanayohusu maisha yao, maana kupitia maoni yetu ndio tutaleta mabadiliko. Kama unatumia mtandao tafuta kwenye Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, utufollow kwenye Minibuzz TZ kwenye Twitter, na pia utuangalie show zetu kwenye YouTube kwa kuangalia Minibuzz Tanzania.
Na bila kusahau vile vile tuna Minibuzz Radio inayeruka saa 2 kamili mpaka saa 2:30 usiku. Wapi basi? TBC FM 94.6. Mtangazaji wako ni Bibi Kiroboto aka ana mvuto kama kawaida, yuko ndani ya Minibuzz.
Tumemaliza kwa leo tukiwa Kahama, tunasema Minibuzz toa hoja.
Toa hoja.